Nasikia vizunguzungu vingi na sikujua kitu cha kilinifanya nianguke chini.
Hujawahi kuanguka?
Hapana.
Kwa hiyo baada ya hapo ukapelekwa wapi?
Niliposhtuka kupata fahamu, nimejikutana niko
Yani sijui mroho yangu hivi nasikia kama vile jua linawaka mroho. Allah kulipe kila la kheri shehe wangu.
Na Jumamosi niwaandalia nini?
Karibu. Atajionea yeye mwenyewe siku atafika inshallah. Tunamsubiri kwa hamu kubwa kubwa, karibu tena kwetu Burundi. Sawa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya yani siku yako ya jana ilikuwaje? Kwa sababu ulikuja kumpokea Sheikh. Na unamfahamu vipi Sheikh? Umemwona wapi? Kipi ambacho kilikuvuta mpaka ukaenda kumpokea?
Nilienda kumpokea kwa sababu amjaze kila la heri, asife bila hajatoa shahada na Allah wasallam, na Asife bila na asiingie peponi bila kumwona Allah.
Kwamba furaha tu inazidi kuongezeka. Allah ndiye mpangaji wa mambo mengi. Kwa jina la Kirundi wanaitwa Mugitwa, kwa jina la Kiswahili wanaitwa Mkimbote. Kimbote ni wale watu wafupi, wanasema jua walikuwa wanaishi hapa zamani, alafu ndio tukawa tumehamia huku hivi. Sasa mtu kama vile nyinyi kufika katika maeneo kama vile haya, ndio ile mnasema katika lugha yenu laqad sharraftumuna. Hiyo Jumamosi hiyo inshallah kwenye muhadhara.
Naam, kwenye mhadhara.
Naam.
Inshallah. Asante sana na tukupongezeni pia kwa kile ambacho mmekifanya.
Naam. Amina, amina sote.
Ilikuwaje mpaka idea ilikuwa wapi ya kuja na wanafunzi kama vile?
Miaka mitatu mitano ya mguu kutoka hapa hapa kwenye uwanja wa ndege kwenda na kurudi, lakini watoto wameenda kwa furaha na wamerudi kwa furaha, na akina mama tunaitwa sisi ni wana bushra.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo shekhe anaondoka katika nyumba hii iliyopo hapa katika eneo hili la Buterere Nyarumaga, na akiwa ameondoka, lakini familia hii akiwa ameiacha ikiwa na furaha, lakini imefarijika kutokana na hiki ambacho amekifanya baada ya mtoto Husna mwenye umri wa miaka 16 akiwa amepata hitilafu ya afya ama amepata afya yake ilitetereka kidogo wakati ambapo alipokwenda kumpokea yeye pamoja na wanafunzi wenzake katika eneo hili. Na kutokea hapa hatuna la ziada. Kwa niaba ya wenzangu Ramadhan Komaji, Kudra, lakini pia Mustafa pamoja na Abdul Ghafar, mimi naitwa Khalid bin Omar. Endelea kutazama, lakini pia kwa kila ambacho kinachojiri huku tutakuwa tunakuletea kila nukta ambayo itakuwa inakuja.